Taarifa kutokea nchini Malawi inaingia katika Hot News ya Huwa TV hivi leo. Bila shaka unakumbuka mwaka 2019 mwishoni, na katika uchaguzi huo rais aliyekuwa akihudumu katika nafasi ya urais na muda wake kumalizika, Rais Peter Mutharika alipata ushindi katika uchaguzi huo wa mwaka 2019. Baada ya mabishano ya hapa na pale, uchaguzi huo ulibatilishwa na ndipo ukafanyika uchaguzi mwingine wa marejeo ambapo ukamtangaza rais wa sasa wa nchini Malawi ambaye alitokea katika chama cha upinzani nchini Malawi, Lazarus Chakwera, ambaye alimshinda Peter Mutharika kwa kupata kura asilimia 58.57. Na weekend iliyopita Jumamosi Juni 27, tume ya uchaguzi nchini Malawi ilimtangaza Chakwera kama mshindi wa urais nchini humo. Siku moja baada ya tume ya uchaguzi kutangaza mshindi, tarehe 28 Juni, Rais Chakwera akaapishwa kuwa rais wa nchi ya Malawi. Sasa kwa sasa mambo yameanza upya huko nchini Malawi. Kwenye meza ya Hot News ya Huwa TV tunayo taarifa kutokea nchini humo, ambapo ni saa 24 tu baada ya Rais Chakwera kuingia ikulu ya nchi hiyo, ameanza kazi mara moja. Na kazi yake ya kwanza kabisa inaweza kukushangaza kwa sababu Rais Lazarus Chakwera amemuondolea kinga ya kutoshtakiwa rais wa zamani wa nchi hiyo Peter Mutharika. Hii ikiwa ni saa 24 tu baada ya kushika madaraka. Rais Lazarus hajaishia hapo tu, amewataka mawaziri wote wa serikali iliyopita waanze kurejesha mali serikalini, ikiwemo ni pamoja na magari pamoja na vitu vyote ambavyo walipewa na serikali. Huku pia akimfuta kazi mkuu wa polisi nchini Malawi Bwana Duncan Mwapasa na kumteua Inspector Jenerali Dr. George Kainja kuchukua nafasi hiyo. Hatua hii inaacha maswali mbalimbali kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya kiutawala kwa ujumla wake, kwa sababu si hayo tu aliyoyafanya, bali Rais Lazarus Chakwera amesema hadi kufikia kesho Julai mosi majira ya saa 5 asubuhi mawaziri wote wao wamerejesha mali ambazo walipewa na serikali, ikiwemo magari ambayo wanayatumia. Watu wengi kama wamekaa pembeni hivi wanasubiri kuona mwitikio wa mawaziri hizi saa 24 ambazo wamepewa kurejesha mali, nini kitatokea, na wasiporejesha mali hizo nini kitatokea, na je, yatakayotokea yataleta taswira gani katika nchi ya Malawi? Hot News ya Huwa TV iko nawe kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali. Kwenye akaunti yetu ya YouTube unaweza ukasubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele pembeni pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazotoka maeneo mbalimbali